Walizani wana hatimaye imefika Coco Beach.
Kumbe tumefika Coco Beach, tuna jambo letu kama mnavyoona, jambo la Simba sio dogo. Kitengo cha habari kama unavyojua, wakipanga mambo yao yanakuwa makubwa. Hii tunaifanya hapa kwa mara ya pili. Alafu baadaye muweke rekodi, wakija kuweka na wao hata waweke kichuguu cha churwi, hata waende Kongowe, waende wapi, lakini wakipiga kama hii wameiga.
Hivi
Wakipiga kama hii wameiga. Maana tunaanzishaga vitu alafu wanasema oh, hii ilikuwepo.
Kwani ndio utaratibu wao?
Sijui mwaka 85, sijui 70 ndio utaratibu wao. Hii leo hapa inaamka mechi za matawi. Lakini bado kuna mambo mengi makubwa yatafanywa. Kwa hiyo kuelekea jambo letu tarehe 20, jambo sio dogo, na najua watu wanazidi kuendelea kukata tiketi, ila hali tu tukaujaze kwa Mkapa. Ufunguzi wa hamasa ndo huu leo tumeanza, basi ajue kila mwana Simba sasa wiki ndo ishatimia kuelekea CAF African League. Kwa hiyo kila mwana Simba awe tayari kwa ajili ya mapambano.
Hii haiwahusu.
Ipi hiyo?
Hii
Hii haiwahusu, na tumewaambia tu hapa hawatakiwi hata kuja.
tutarajia labda kwa sababu ni jambo la nchi, jambo kubwa, labda tungekuwa tunaishi kinchi nchi, yani tunasaidiana kama taifa.
Wako baadhi wanalotaka jambo la nchi, lakini wengi hawataki jambo la nchi. Kwa hiyo wale wasiotaka jambo la nchi hata kwenye maji wasiingie leo, kwa sababu bahari yetu hii tumekodi.
Sio nyewe mnawakataza.
Kwa hiyo hata kwenye maji wasiingie leo. Akiona nini akakae nyumbani, atafute ndoo yake aoge, lakini sio kuoga kwenye bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi yetu leo, siku ya leo tumeikodi siku kubwa hii
Umeikodi. Kwa swala la kuogelea leo la wana Simba.
la wana Simba. Simba leo hapa wataburudika sana. Ndio maana unaona watu wengi wamekuja. Huyo mzee Mchacho huyo Mchacho.
Mzee Mchacho huyo. Mwite baba lao. Mchacho baba lao.
Kidedea. Kidedea. Kidedea.
Mchacho baba lao.
Niko na Mchachu babalao.
Kumbe pumzi ipo Mchacho.
Nipo mimi ndio mwenyewe Mchacho baba lao.
Dude unalipuliza ile Mchacho.
Mwarabu hatoki. Mwarabu hatoki.
Hata akisoma kunuti.
Hata some nini? This is Simba brother. Mchacho baba lao, Simba baba lao. Ni hatari.
Hatari hatari sana.
Mchacho utaogelea?
Leta kofia.
Mchacho kuogelea utaogelea?
Kumbe familia.
Ah, kabisa.
Sisi tumejua ishaondoka.
Mimi sina wasiwasi wote.
Hii kofia Mchachu, kwa ufupi, hii kofia nakumbuka uliniambia umenunua mji mmoja unaitwa Dubai Sharjah.
Hapana, mimi kofia toka Brazil.
Hii Brazil kumbe.
Ya Brazil kama kutoka kocha wetu kutoka Brazil Robertinho, na kofia inatoka Brazil.
Ile ya Sharjah sio hii. Robertinho Oliveira. Basi nilivyoiona imedondoka nikajua wamepita nayo, kuangalia kumbe familia.
Hawawezi mtoto kuichukua kofia hii, kofia babu kubwa. Mimi Mchacho babu nasema tarehe 20 tuje kwa wingi, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, tujitokeze kuishangilia Simba, kwamba tunaonesha kwamba mfano haijawahi kutokea timu 50 na ngapi katika Afrika, ukanda Afrika, lakini Simba ni timu moja inawakilisha kwamba ujue kwamba Simba mtani, Simba babu kubwa.
Mchacho baba lao.
Njoo na jeto kwa karibishani, mje kutushangilia. Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Mchacho baba lao.
Oyo.
Haya.
Huyu ndo Mchacho.
Huyo ndo mzee Mchacho.
Kapiga na pensi ya beach.
Huyu ukimwambia kidedea yeye imelala kwake. Yaani kila muda kwenye gari yake nyimbo ya kidedea haikosi, akitembea kama hivyo na vuvuzela yake kidedea haikosi. Leo uwanja nadhani mmeshauona. Leo hapa patawaka kwenye mechi za matawi. Kwa bahati mbaya jana mimi hamkuniona huko, sikuja kwenye zile draw, sikuja. Lakini nikamsikia msemaji au sijui kiongozi wa timu pinzani wangu Justin Mwakitalima akitamba.
Yaani wewe ni mpinzani na Terminal.
Justin Mwakitalima, tawi langu mimi ni nguvu ya Simba asilia, na mimi ndo msemaji mkuu, msemaji msaidizi pasi milioni. Kwa hiyo nawaambia
Mbona mmejipakulia minyama hivyo?
ndio ilivyo. Kwa hiyo nawaambia wekundu wa Terminal leo kazi wanayo. Mechi ya kwanza wengine, mechi ya pili anacheza wekundu wa Terminal na Simba, na nguvu ya Simba na Terminal. Kwa hiyo kazi anayo leo.
Kwenye bonanza lililopita tulikuona ulikiwasha katikati pale, kipindi kile ulijifananisha sijui na nani.
Ile mechi iliyopita nilicheza CDF kwa sababu timu yangu ilikuwa haikushiriki, tukawa mabingwa.
Kama mabingwa.
Kokote nikiwa mimi mtu wa mpira fundi, lazima itakuwa mabingwa. Nakumbuka ile mpaka ligi inaisha ile mguuni kwangu kukiwa na goli 5. Ile.
Ukasema hii hata Ziki na mweka benchi. Sema Mzaramo naona tupiga.
Sasa na kitu wewe si utaona balasi. Kwanza wewe sio mgeni na kuona mambo kama haya.
Ndio kwa Aziz Ki.
Ukimuuliza Tuzo atakwambia habari zangu. Hawezi kukuficha, atakupa wazi kabisa. Kwa hiyo balaa lipo.
Ndio kwa Aziz Ki, ndio ujifananishe na Aziz Ki.
Ataniweza wapi bwana we? Ataniweza wapi? Au kwa labda mimi ataniweza labda kwa kukunja bukta sana.
Azizi.
Lakini sio kwa kwenye pichi hatari.
Wewe ukunji, wewe upendi kunja.
Wewe ukunje.
Ila si Aziz Ki wewe kukunja.
Mimi sikunji.
Basi Pacome.
Bukta kawaida tu hiyo.
Basi Pacome ule mzee wa bichi yule.
Hamna kitu, wanafukuzana huko. Alafu sasa hivi tumepanga kitu kimoja, hao watu tusiwaongelee kuendea wiki hii kwa sababu hawaendani na kiwango tulichokuwa sie tupo au tunacheza. Yaani sasa hivi tunasema hiyo hiyo kwenye ligi, tunasema mshindi wa tatu aongee na mshindi mwenzake wa nne.
Kimataifa au kwenye ligi?
Yaani mwenye nafasi ya tatu anatakiwa ashindane na yule anayomkaribia wa nne. Alafu yule wa pili ndo ajaribu kuongea na wa kwanza.
Sasa ndio wanajaribu kuongea na nyie.
Lakini huwezi kutoka watatu ukaongea na wa kwanza, huyu wa pili umempata. Inakuwa ni kinyume na maadili na
Ipo
Kwa hiyo mnaongea na nani sasa?
unaikosea jamii. Wa pili anayotufuata kwenye ligi
Azam.
Azam.
ndio tutaongea. Mimi sikumtaja mtu, lakini nyie mnajua msimamo ukoje. Kwa hiyo huyo yoyote anayojiona yeye wa pili ndo anaweza kidogo kuongea na sie kwa sababu sio.
Mzalamo si wa muda au msimamo, lakini wa muda tu. Si mechi 5 tu ndo zimepigwa.
Sasa mechi tano ndogo, homa ya mafua inakuwaga mechi tatu za mwanzo. Alafu wengine wanakuwa hawajacheza au mechi tano lakini wengine hawajacheza. Si umeona ligi ya Al Ahly? Ligi ya Al Ahly sio ya nani? Ya Al Ahly. Al Ahly sijui kacheza mechi mbili ana pointi 6, anayeongoza sijui ana pointi ngapi Future. Lakini kamzidi michezo zaidi ya mitano. Ndio inavyokuwaga. Lakini hii michezo imetamatika sawa kwa sawa. Kwa hiyo wewe ukiwa huko huko nyunyuale, basi wewe una lolote.
Nywale kule.
Kwa hiyo unatakiwa wewe unaongea nao. Kama wengine wamezidi na wengine wamepungua, hiyo unayosema ni sawa. Lakini kama wote mko michezo sawa, alafu wewe ukawa huko huko nyunyuale huko nyuma huko midongo poromoko, basi wewe mfate mwenzako wa chini. Lakini yule wa pili anapata fursa ya kuongea na juu, ndo mpinzani wake.
Na sio kwamba wataongea muda wote. Na sio kwamba wa pili na wa kwanza wataongea muda wote, yani anajaribu jaribu kuongea naye.
Anajaribu kuongea kwa sababu anaweza muda wote na yeye akashuka kabisa. Niliwaambia leo nitawakumbushia, tukifika kwenye mechi 13 14, hata mtu awe na vipolo vitano hatomfikia Simba. Hata mtu akiwa na vipolo 4 au 5 hatomfikia Simba.
Mechi ngapi Mzaramo? Unahifadhi haya maneno.
Maana hapo raundi ya kwanza inakaribia kuisha hiyo. Si mechi 13 hizo?
Ndo nakwambia bado, ndo kwanza tuko ya 5. Bado hapo, bado ngapi zipo?
Bado kama 7 hivi, 8.
8. Sasa si unajua na hapa anapokwendea ni kubaya. Unajua mimi nitamkamata huyu ambayo ninayomfanya vibaya tokea Robertinho aje. Alafu nitakuja nitamkamata na anayonifuatia. Alafu nitamkamata na mwingine. Kwa hiyo huku kote ninapochukua tatu tatu, tatu tatu, basi nitakuwa sina wasiwasi tena. Kwa sababu kila ninapowachukulia pointi ndo nazidi kuwashusha chini. Lakini pia watakutana na mpinzani wangu huyu anayonifuata mimi, tunayojaribu kuongea lugha akikutana naye akimkandika basi anazidi kuporomoka. Kwa hiyo itafikia hatua baadhi ya timu hairuhusiwi kabisa hata kuniona mimi kuongea na mie mambo ya mpira. Wanatakiwa waongee na wapinzani wao. Ndio tunavyokwenda sasa hivi. Huwezi ukakaa unaongea na mtu ambaye umwezi. Mtu anayokuzidi kila kitu, yuko kiponti juu, michezo iko sawa. Hata ukipangiwa michezo yako umfikii, basi sio kiwango yako huyo. Unatakiwa utafute mtu wa kiwango chako.
Mzaramo, kwani hamjaalika ndugu zenu kina Mwalimu Yanga wale? Mpo nao marafiki sana. Mwalimu Yanga kina nani Makame wale. Kwani mtaki wahusike kidogo kwenye shughuli yenu?
Sasa hivi kama utaona wanaangalia kupitia nyinyi, watakuwa wanachungulia huku wana dukuduku la moyo, wanajiuliza sie tutafanya lini, lakini huyu msemaji wetu kweli ana ubunifu huyu. Mbona kabineti kubwa, mara kuna huyu kuna huyu, wamejaa wengi, lakini shughuli hakuna. Kwa hiyo hii unaofanya sio jambo dogo.
Gere itakuwa wanaona gere saizi. Ala, akina Jimmy Kindoki saizi. Jimmy anapenda kuupiga mwingi sana, kuuchafua. Sasa hapa akiona watu wanauchafua hiyo bichi soka, usifanye mchezo. Kwa hiyo usifanye mchezo, au wakae tu kwa kutulia. Lakini nina habari njema kutoka kwa mzalamu wa Yanga. Jana alinipigia simu na kuniambia niwaombe mashabiki wa Simba kama atakuja na jezi yake ya utopolo wasimpige. Nyie hamtakiwi. Akasema yeye ameangalia nyumbani kila marafiki zake wote anaowapigia simu, yeye anakaa Kisarawe huko. Da Estate Kazimzumbwi.
Tunajua. Tulienda kule, tulienda na
Mlienda Magoza huko. Yeye anasema huku Magoza kila anayompigia simu anaenda Coco Beach. Kila anayompigia hivi. Kwa hiyo
Maana wote sasa wana Simba sasa kama ndio hivyo.
Ndo anavyoniambia yeye. Kwa hiyo kasema hili nimeangalia jambo la kitaifa, mimi nitakuja kushiriki. Kwa hiyo tafadhali msinipige. Kwa sababu siwezi kubaki peke yangu nyumbani kama maiti.
Na nyewe mnapiga watu, ndio maana ameomba.
Yeye anajua akibaki ofu tu, hatupigi sisi. Anajua kubaki peke yake kama maiti hataki.
Wasiwasi.
Kwa hiyo leo nadhani atakuja, mtamuona, mumpokee.
Mzaramo, neno moja tu. Ihefu amemfukuza Zuberi Katwila, umejisikiaje?
Mimi huko kwa Ihefu hainihusu, ilinihusu pale Chiliku mzee alipotegwa na chenga.
Nani?
Chiliku mpevu alipotegwa na chenga. Pale mimi paka nihusu.
Lakini kuna kuendelea.
Huko pale mbona hapa nihusu.
Maka watu wanasema yule ndo mbabe wa yule walisema wanatoka kule Ndila ulikozaliwa.
Huwezi kujua wamemfukuza kwa ajili gani, kuna nini. Kwa hiyo huko kwingine mimi hakunihusu. Ila nikimkamata patanihusu kwa sababu natakiwa nimpige.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.